Chaque parole de Dieu, chaque pensée qui est exprimée, chaque cantique, tout exprime le remerciement
Kila neno la Mungu, kila wazo inayotamkwa, kila nyimbo yote inatamka shukurani ndani ya mioyo kwa nafasi ya Mungu.
de Dieu. Et c'est ainsi que cela doit être.
Na ni hivyo ndivyo inapaswa kuwa.
Dieu a fait de grandes choses.
Mungu alifanya mambo makubwa kwa ajili yetu hapa,
Et je me joins à ce que notre bien-aimé frère Terai,
na ninajiunga kwa yale ambayo ndugu yetu mpendwa Terai aliyosema.
nous ne venons pas seulement nous réunir,
Hatukuje tu kwa ajili ya kukusanyika,
nous nous réunissions
lakini tunakusanyika kwa ajili ya sababu moja, ni kwamba Mungu aweze kufanya ili yale ambayo haijaweza kuonekana ndani yetu yaweze kuonekana.
une raison. Fasse en sorte que pas encore manifeste en nous. Dieu ne nous laissera pas tel que nous sommes.
Mungu hata tuacha kama vile tulivyo.
Vous vous souvenez de l'histoire que Frère Branham
Mnakumbuka habari ambayo ndugu Branham aliyosema mara nyingi, ndiyo akisema kuhusu huyo mwanamke mweusi aliyesema ya kwamba sijakuwa yale ambayo nilipaswa kuwa, lakini pia siko tena yale ambayo niliyokuwa.
concernant la jeune femme noire pas je devrais être. Je ne suis plus sot. Et c'est ainsi.
Na ni hivyo
Nous ne sommes pas encore ce que nous devrions être.
hatujakuwa yale ambayo tungepaswa kuwa, na tunakubali hiyo pia, na kwa ajili ya hiyo tunatumaini kubwa.
Une grande espérance. Vous vous mêlerez ce soir.
Na waza ya kwamba mtanisaidia jioni hii. Ningependa niweze kuimba nyimbo mbili au tatu za zamani, na ninakubalishwa ya kwamba wapendwa wetu ndugu na dada Ruth na wazee wote walio hapa watajua hiyo nyimbo kweli kweli.
Sur bien-aimés frères et sœurs rousses et les anciens, les connaissent. Sommes toujours vainqueurs, c'est le cantique.
Sisi ni washindi siku zote, hiyo ndiyo nyimbo.
Nous avons tellement entendu parler
Mnaweza kusikia vizuri. Tumekwisha kusikia ikisemeka kuhusu namna tunapaswa kusikia vizuri, na hiyo tunapaswa kuifanya kwa katika uwepo wa Mungu.
détendu, toutes ces journées épuisantes, et sans parole de Dieu, être dans la présence de Dieu.
Baada ya maneno ya nguvu ya Mungu, tunapaswa kujisikia vizuri katika uwepo wa Mungu. Ndugu Rusi, kuwa mpole, kuja imba pamoja nasi nyimbo hii.
Nous sommes toujours vainqueurs,
Sisi ni washindi siku zote,
c'est ce que l'on entend toujours.
na ni hiyo ndiyo tunayosikia siku zote.
Quand les égarés reviennent à la maison,
Wakati waliopotea wanaporudi nyumbani na wanapofurahi pamoja nasi,
qu'il est beau d'être un enfant de Dieu,
ona jinsi ni vema kuwa mwana wa Mungu,
qu'il est beau d'être pur,
ona jinsi ni vema kuwa msafi bila dhambi,
comme il est beau,
ona jinsi ni vema ili mambo yote yaweze kuwa vizuri kupitia damu ya damani ya Yesu.
bien, par le sang précieux. Nous avons tant entendu parler du changement
Tumekwisha kusikia mara nyingi ikisemeka kuhusu mabadiliko kwa namna ya dunia hii, lakini kitu moja ni kweli ya kwamba mabadiliko ndiyo mabadiliko yatafanyika na inafanyika katika hali ya roho.
au lendemain oui, Dieu a lieu dans le terrestre,
Kwa namna ya dunia hii alikuja tofauti na namna ambayo wanadamu walikuwa wakiwazia, lakini kwa namna ya kiroho atakuja hivyo hivyo.
contrairement à ce que les hommes attendaient. Dans les que le frère Terrail a lu,
Nitambua katika Zaburi ambayo ndugu Tera aliweza kusoma,
d'une part, la pensée se taire devant les hommes, et la deuxième pensée
kwa upande moja wazo kunyamaza mbele ya watu, na wazo lingine ilikuwa ni kuzungumzia Mungu.
à Dieu. Je ne sais pas si nous
Sijui kama tuliweza kuona hiyo si sote au kuisikia, lakini alitaka ili kinywa chake au ulimi wake uweze kulindwa na ili aweze kunyamaza
mais il voulait les langues se taire tant qu'il puisse se taire,
wakati wote anapoweza kunyamaza,
était là. Il sera là presque jusqu'à la fin.
na itakuwa hivyo mpaka mwisho.
Se taire devant les hommes,
Anasema kunyamaza mbele ya wanadamu, kuzungumzia Mungu, kwa maana
car le seul qui puisse changer,
ni yeye peke yake ndiye anayeweza kubadilisha mambo hapa duniani.
celui qui peut changer les circonstances,
Ni yeye ndiye anaweza kubadilisha majira,
les situations, fondamentalement tout, c'est Dieu.
na yeye ndiye anayeweza kubadilisha mambo yote kwa hali ya kimsingi. Na kama tunaweza kumzungumzia, kama tunaweza kumwambia yote, na hapo sasa tunaweza kukamata uhakika tena mbele yake, naye ataweza kufanya mambo yote.
Alors, nous allions dans écouter les
Leo nilisikia kwa mafupi mahabari, lakini kwa nimechelewa kadogo.
un peu tard.
Na katika sehemu ya kizehebu walitoa nukuu ya Luteri, na hiyo nukuu ilikuwa ikisema Ya kwamba kanisa, tunasema ya kwamba ni kusanyiko.
Dieu, Luther, disait, l'Église nous disons assemblée, une assemblée est née.
Kusanyiko ilizaliwa na neno.
Et je me suis dit en moi-même, tous les hommes de Dieu,
Na nijiambia mimi mwenyewe, watu wote wa Mungu
que Dieu a fondamentalement tout fait.
walijua ya kwamba Mungu alifanya yote kulingana na msingi wa neno lake.
Sa parole n'est pas de ce que les hommes voulaient, mais Dieu a envoyé sa parole, mis cette parole en pratique.
Neno lake halikufanya yale ambayo watu walikuwa wakifanya, lakini Mungu alituma neno lake na watu wakaweka neno lake katika matendo.
À vendredi saint dernier, aujourd'hui,
Tuliweza kusikia pia siku ya tano takatifu iliyopita na pia siku ya Pasaka, na kisha kulikuwa neno la Mungu kwa ajili ya yote, kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana wetu, kwa ajili ya huduma yake, kwa ajili ya mateso yake, kwa ajili ya kufa kwake, kwa ajili ya ufufuko wake, kwa ajili ya yote kulikuwa neno.
une parole de Dieu pour tout. Pour la naissance du Seigneur, pour son ministère, pour son œuvre, pour sa résurrection. Et en lui, et à travers lui,
Na yeye ndani yake na kupitia yeye neno la Mungu lilikuwa likitimilika.
Dieu. Et pour l'Église, il y a une.
Na kwa ajili ya kanisa kuna neno.
Elle n'est pas seulement porteuse de la parole,
Haliko tu kanisa, haiko tu mchukua neno, lakini kupitia kanisa neno la Mungu litatimilika.
à travers la parole de Dieu. Et si nous pouvons prendre
Na kama tunaweza kushika kwa makini yale ambayo Mungu anayosema, iwe kama tunaweza kutenda kwa namna neno linalosema, kama tunaweza kutenda kwa imani, tunaweza kuwa tunapata yale inayosemeka.
Dieu dit, si nous agissons et si nous agissons, être que
Na waza mara nyingi tunajipatiaka masumbufu mengi au masumbuko mengi, kwa maana tunaamini tu kwa namna tunayowaza.
trop de soucis par croyons moins besoin
Lakini kama tunaamini kweli kweli, hatungeliweza kuwa na hitaji ya kujisumbua.
peut-être
Na hiyo ndio hatua Mungu anaijua, lakini sijue kama namna gani vizuri vizuri.
pas exactement. La parole du Seigneur,
Tunashika neno ambalo Bwana alilopatia Musa wakati taifa la Israeli lilipotoka toka Misri.
d'Israël d'Égypte. Et dans cette parole, un agneau,
Na ndani ya neno hilo mwana kondoo angepaswa kuchinjwa, ilikuwa ni neno la Bwana.
la parole du Seigneur. Le sang devait être appliqué au de la porte.
Damu ingepaswa kuwekwa kwenye vizingiti vya milango, ilikuwa ni neno la Bwana.
C'était la parole. L'agneau devait être
Mwana kondoo angepaswa kuchinjwa, ilikuwa ni neno la Bwana.
la parole.
Amina.
Ceux qui mangeaient devaient déjà être entièrement
Lakini wale ambao waliokuwa wakikula wangepaswa kuwa wamekwisha kuvaa, wakivaa viatu, wakifunga kamba na viatu na mkono yao ikishika fimbo.
saints, non pas assis confortablement, mettre des pantoufles au pied et ainsi de suite, mais
Na sio wale ambao kuwa wakisahau viatu, lakini wote walikuwa wakijua ya kwamba kwa wakati wowote mwanzo au kutoka inapaswa kuwa mahali pote.
tout moment de départ peut arriver. Il y avait
Katika hatua moja kulikuwa neno la Mungu,
toujours une parole de Dieu.
mahali pote kulikuwa neno la Mungu. Na kila mara Mungu alipofanya kitu fulani, alitoa neno kwa taifa lake,
Quand Dieu a fait quelque chose, la parole, et il s'y conformait, et il leur était fidèle, ce qu'il avait promis
nao naye alikuwa akishikamana nalo, na alikuwa mwaminifu, na yale alikuwa akiahidi alikuwa akitimiza, nao walikuwa akiishi yote kwa sehemu.
était en premier-né, tout a
Wazaliwa wa kwanza wa manyama wote waliuliwa mpaka mzaliwa wa kwanza wa Farao.
le Pharaon. Mais premier-né
Lakini wazaliwa wa kwanza wa Israeli
était en sécurité tout le
walikuwa katika ulinzi wakiwa chini ya damu, kwa maana ni hivyo ndivyo Bwana alivyokuwa ameiatamka
ainsi que le Seigneur avait déclaré que le sang de l'agneau coulerait
ya kwamba damu ya mwana kondoo ingepaswa kumwangika ili wazaliwa wa kwanza wa Israeli
premier d'Israël ne soit pas touché par le destructeur.
wasiweze kuguswa na muharibifu.
C'est ce qui s'est passé.
Na ni hivyo ndivyo iliweza kufanyika.
Ça aussi, nous l'avons entendu prédication de
Hiyo nayo tuliweza kuisikia katika mahubiri moja ya Ndugu Branham ya kwamba katika Misri yote, katika nyumba, katika hali yote, katika mahali pote kulikuwa huzuni, kulikuwa kifo, mateso na kilio na machozi.
que dans toute l'Égypte, dans de la détresse, de la mort, de la souffrance, des larmes. Là, les hommes à qui la parole de Dieu avait été adressée et qui avaient mis il n'y avait pas de souffrance, il n'y avait pas de cri, il n'y avait pas de mort, il y avait la vie à cause.
Lakini mahali kulipokuwa watu ambao neno la Mungu liliokuwa limeambiwa kwao na ambao waliokuwa wameliweka katika matendo, hakukuwa mateso, hakukuwa kilio, hakukuwa kifo, kulikuwa uzima kwa sababu ya damu. Amina.
Le Seigneur a dit, quand je verrai,
Bwana alisema ya kwamba wakati nitakapoona damu, wakati nitakapoona damu nitapita juu.
par selon Exode 12,
Kwa ajili kulingana na Kutoka 12 mstari wa 13. Na nina amini ya kwamba kanisa la Agano Jipya nalo linakuwa chini ya damu ya mwana kondoo.
du Nouveau Testament, le sang, si l'ange destructeur vient avec fureur,
Na hata kama malaika wa kuharibisha wa kuua anaweza kuja na kasirani yake yote, lakini kama anaona damu atapita juu.
crois que nous
Na naamini ya kwamba
tous sous le sang.
sisi sote tunakuwa chini ya damu ya mwana kondoo.
Il y a quelques jours,
Kuna siku fulani iliyopita, ilikuwa ni siku ya tatu iliyopita,
c'était mercredi, lui donné un sermon à Bernard.
ndiyo nilitoa mahubiri huko kwenye maziko huko Bernard, na nilitoa andiko moja ya Biblia.
Il y en a un que je n'ai pas noté.
Kuna moja ambayo sikuweza kuisoma, lakini niweza kuiandika, nitaka kuisoma leo.
Job savait
Nilitambua ya kwamba ilikuwa mara ya kwanza
que nous retournerions à notre force.
Ayubu aliweza kujua ya kwamba tungepasha kurudishwa katika nguvu zetu za ujana na kwamba alipasha kuletwa katika umri wa ujana.
Frère Branham
Ndiyo, kwa maana ndugu Branham
a dit que tous étaient jeunes.
alisema ya kwamba wote walikuwa vijana
Ce qu'il avait vu,
ndani ya wale ambao waliweza kuona. Tuweza kuisikia sisi sote ya kwamba hakutakuwa wazee mbinguni, tunajua hiyo sisi sote, lakini hiyo yanaonyeshwa kwetu hapo hapo.
il n'y aura pas de vieillard dans le ciel, cela montré directement. Je l'ai remarqué.
Siku ya tatu niliweza kuitambua kwa mara ya kwanza ndani ya Ayubu 33, Ayubu 33 mstari 23.
Job chapitre 3, verset Mais s'il trouve pour lui un ange intercesseur, un seul d'entre eux, rendre témoignage
Kama malaika akiwa pamoja naye, msafiri mmoja katikati ya 1000 kuonyesha mtu kitu ambacho kinampasa,
de lui et dise à l'ange, délivre-le,
na kama malaika anaweza kumuhurumia na kuambia malaika, mfungue umtoe katika shimo, asiende shimoni, nimepata ukombozi.
afin qu'il ne descende dans la fosse. J'ai une Verset 25.
Mstari 25.
Alors, sa chair recouvre
Nyama ya mwili wake ilikuwa laini kuliko ya mtoto,
sorte qu'il soit ramené au jour de son adolescence.
anarudi kwa siku ya ujana wake. Mstari 26.
Il prie Dieu, il l'accueille,
Anaomba Mungu naye anamkubali,
peut voir sa face au milieu des cris de joie et
hata anaona uso wake kwa furaha, na anarudisha mtu haki yake.
verset 27.
Mstari 27.
Il chante devant les hommes,
Anaimba mbele ya watu na kusema, nimekosa, niligeuza vibaya yaliyokuwa ya haki, wala sikupata faida.
j'avais trouvé la justice, pas été. 28. Dieu n'a
Mstari 28. Amekomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uzima wangu
pas dans la et ma vie à la vue.
utatazama nuru. Amina.
Quelle merveilleuse parole.
Ni neno gani la ajabu iliyosemeka katika Agano la Kale!
Nous l'avons dit et répété.
Tulisema na kuisema tena, habari ya wokovu ilianza na maneno inayosema kwamba kwa mwanzo Mungu alisema.
Salut commence parole. Dieu dit ainsi que cela commence.
Ni hivyo ndivyo ilianza, na kitu cha kwanza alichosema ilikuwa ya kwamba nuru iwe.
Première chose qu'il a la lumière soit. Et ici, dans Job 33,
Na hapa ndani ya Ayubu 33 tumesikia ikisemeka kuhusu mtetezi, kuhusu kutosha dhambi, kusamehe, kurudia katika umri wa ujana, kurudia katika utoto.
entendu parler du intercesseur, de la vie, par la force de la jeunesse, l'adolescence, à l'âge prie. Celui-ci l'accueille grâce.
Anasema kwamba mtu anaomba na huyu anampokea kwa neema.
Grâce,
Hapa tunasikia neno neema, naye anampokea kwa neema.
cueille grâce.
Ndiyo, Mungu ni wa rehema kwa ajili yetu, na aliambia Musa ya kwamba ninamfanyia neema yule naye mfanyia neema, kulingana na Ayubu 33 mstari 19.
Est miséricordieux envers nous. Je fais grâce selon verset 19. Quand est-ce nous a accueillis avec grâce? Quand on a
Ndiyo, wakati Mungu alipotufanyia neema,
j'ai trouvé une expiation et un sort.
aliposema ya kwamba nilipata
Oui, l'homme que Dieu a racheté le Christ à lui.
wa kutetea mtetezi. Ndiyo, wakati Mungu alipotoa dhabihu, mtu anaweza kuja kwake.
Il peut face de
Mtu huyo anayepata neema kwa Mungu anaweza kuona utukufu na uso wa Mungu, Ndiyo, anaweza kuona uso wa Mungu katikati ya sauti za furaha.
De Dieu au milieu des cris de joie. Et il est dit ici que Dieu rend sa justice.
Na inasemeka hapa ya kwamba Mungu anamupa haki yake.
L'homme n'a pas de justice, mais il y a eu un moment où l'homme était juste, marchait avec Dieu
Kwa kweli Mungu, kwa kweli mtu hana haki, lakini hapa mtu akawa na haki mbele ya Mungu, na mtu alikuwa akitembea ndani ya bustani ya Edeni, na mtu alikuwa na uhusiano pamoja na Mungu, na hapo mambo yote ilikuwa ikianza.
dans le jardin d'Éden, eu l'homme était juste. Il avait
Hapo mtu alikuwa mwenye haki, alikuwa na uzima wa milele.
le séparait.
Hakuna kitu kingeweza kumtenganisha na Mungu.
Justice
Hiyo haki
a été rendue aux hommes par la foi, par versé
ilipewa kwa wanadamu kupitia imani, kupitia damu iliyomwangwa.
que nous avons été justifiés par la foi Christ notre Seigneur.
Na ni hivyo ndivyo tunaweza kuhesabiwa haki kwa imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Et si nous prenons au sérieux les paroles
Na kama tunaweza kushika sana kwa makini neno la ndugu Branham, na ndivyo ndio tunavyosema, tunavyofanya pia.
que nous faisons, alors que cela
Na anasema ya kwamba hiyo inamaanisha
et que cela signifie que c'est comme si l'homme n'avait jamais été coupable.
ya kwamba inakuwa kama vile mtu hajawahi kufanya makosa.
La pleine signifie que l'homme ne s'est jamais rendu coupable de quoi que ce soit.
Mtu anatoshwa katika makosa. Kuhesabiwa haki inakuwa mtu anageuka kama vile hajawahi kufanya kitu kibaya chochote au kibaya chochote.
Vous savez, la terre une facture nous avons des gens qui comptent sur la légèreté d'autres
Mnajua kama naweza kuwa hapa duniani kuna watu ambao wanaoweza wanahesabiaka makosa wengine, na kisha wanapoweza kuja hapo tena wanasema walipe hiyo
et la même facture une autre. L'ennemi ne peut pas le faire. Notre facture a été payée à la croix.
makosa kwa wengine, lakini adui yeye hawezi tena kufanya hivyo.
Notre dette est payée.
Madeni zetu ziliweza kulipwa kwenye msalaba wa Kalvari.
Que je dois payer qu'elle
Deni yetu yalilipwa. Sasa ninaweza kulipa tena nini kama kuna mtu aliyekuja kunitetea?
intervenu en ma faveur. Il est dit ici dans Job 33, verset
Inasemeka hapa katika Ayubu 33 mstari wa 23, kama malaika akiwa mmoja pamoja naye, msafiri mmoja katikati ya 1000.
son ange, un médiateur, un seul d'entre les tel étranger parmi les 10
Ndiyo kuonyesha mtu kitu ambacho kina mpaka.
dizaines. Oui, notre intercesseur intervenu pour l'homme,
Ndiyo, mmoja katikati ya maelfu, mmoja mtetezi alikuja ili aweze kutetea mwanadamu.
faire lui-même venu pour l'homme, faire même homme, d'avoir été éprouvé et testé en toutes choses, c'est
Yeye mwenyewe alikuja kwa ajili ya kutetea mwanadamu, akisha kujifanya kuwa mwanadamu mwenyewe na kuweza kujaribiwa na kupimwa katika mambo yote kama vile mwanadamu wengine wote.
que, oui, ça a eu lieu
Na ni hapo ndiyo, na
et que cela a de la valeur.
ni hapo ndipo iliweza kufanyika, na hiyo ina faida kubwa kwa Mungu.
C'est là qu'il a été dit, il ne pouvait en être autrement. Soit pardonner aux hommes, il les a mis dans ce ils sont sans espoir, sans sans force.
Na hiyo iliweza kufanyika na haiwezi kuwa tofauti. Anaweza kuwasamehe wanadamu. Aliwaweka katika mwili huo, walikuwa pale bila tumaini, bila nguvu, bila uwezo.
J'interviens pour eux. Voici
Walikuwa pale, lakini alikuja ili aweze kuwatetea.
la ils sont ils sont rachetés, accueillis dans Ça, c'est
Tazama msamaha, tazama bei, waliufunguliwa, walikombolewa, na wewe wapokee katika neema. Hiyo ndi habari ya Mungu mbele yake.
Si nous avons reçu et accepté cela, alléluia.
Amina. Na kama tunaweza kubali hiyo na kupokea hiyo kwa imani, haleluya.
Beaucoup ne peuvent en effet pas comprendre divinité.
Wengi hawawezi kuelewa uungu, lakini ingepaswa kuwa hivyo.
Devait être ainsi. Seigneur, qui n'aurait pu ressentir aucun d'entre eux.
Bwana katika roho hangeliweza kusikia hata pamoja na sisi.
Il devait devenir un homme. Il devait manger, il devait boire, il devait dormir, il était
Angepasha kuja kuwa mwanadamu 100 kwa 100. Angepasha kuja, angepasha kula, angepasha lala, angepasha choka,
semblable aux hommes,
angepasha choka, angepasha kufanana na wanadamu katika mambo yote, lakini abaki bila dhambi.
mais sans.
Amina.
Nous avons ici toute la vérité de la rédemption.
Na tuna hapa kweli yote ya ukombozi.
Dieu fait
Mungu alijifanya kuwa mwanadamu, akibaki kuwa Mungu.
en restant Dieu. Il était dans le ciel en tant que Père, manifesté sur la terre dans le Fils.
Alikuwa mbinguni kama vile Baba, na alionekana duniani ndani ya Mwana.
Alléluia.
Haleluya!
Qui veut le comprendre?
Nani anaweza kuelewa hiyo?
Mais nous pouvons tous,
Lakini tunaweza sisi sote kuiamini.
fallait ici qu'une révélation en esprit soit donnée.
Ilikuwa naomba hapa ili ufunuo katika roho iweze kutolewa, ufunuo wa Mungu ndani ya mbingu, ufunuo ndiyo
Une révélation de Dieu dans le ciel, une révélation, oui, de Dieu dans la chair, dans le corps de chair, et ensuite
wa Mungu ndani ya mwili, ndani ya mwili wa nyama, ndiyo. Na kisha
une révélation du Seigneur.
ili tena baadaye ufunuo wa Bwana hapa duniani, na baadaye hapo hapo kukakuwa kutengana iliyofanyika.
Et surtout, il y a eu la séparation. Mon Dieu, mon Tu abandonnes.
Ikasemeka ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Pas un mensonge, la vérité absolue.
Haikuwa uongo, hiyo ni kweli halisi.
Mais un instant d'après, l'épée lui a été transpercée côté et
Na muda mfupi baadaye upanga au mkuki ilipiga ubavu wake na ikafungulika.
Paul poursuit dans 2 Corinthiens 5,
Na Paulo anaendesha katika Wakorintho wa kwanza sura 5, Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 19 ya kwamba Mungu alikuwa katika Kristo.
en disant Dieu Imaginez-vous un instant, passage mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné?
Mwazie kwa muda mfupi kuhusu andiko inayosema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini uliweza kuniacha?
Oh, pourrait alors dire, prophétique, attendez, Dieu plus du tout en Christ.
Tunaweza kusema oh, ngoja, lakini Mungu hakukuwa tena katika Kristo kama alikuwa amemwacha.
Il l'a abandonné. Les deux passages les deux l'un a donné, l'autre a un autre moment.
Hapana. Hizo andiko mbili za andiko ni kweli, zote zinatembea pamoja. Moja ina wakati wake na ingine ina wakati wake.
Dieu nous a abandonnés, notre séparation d'avec Dieu a été pour lui.
Wakati Mungu anapotuacha, kukutanana na kwetu kwa Mungu iliweza kuwekwa juu yake, iliwekwa juu yake.
Notre faute, notre péché, il notre
Makosa yetu, madhambi zetu, alikamata nafasi yetu na akatoa kilio chetu.
notre cri. Alléluia.
Haleluya.
Un temps d'après,
Na muda mfupi baadaye upatanisho ukafanyika.
nous le lisons en effet dans un psaume.
Tunaisoma katika Zaburi moja ya kwamba mbingu na dunia vitakutanana na vitakutanana.
Nous lisons que le ciel et la terre s'accueilleront et s'embrasseront. Verset 11.
Zaburi 5 na 85 mstari wa 11.
Psaume. J'aimerais pouvoir.
Naweza kwamba ni Zaburi, lakini naweza kuiona pale pale.
Vous connaissez si bien la Bible.
Najua gisi mnajua vizuri Biblia.
Où il est écrit que la paix s'embrasseront.
Ndiyo inaandikwa ya kwamba haki na salama vitambatana. Inaandikwa wapi?
Nous avons une étude biblique ce soir.
Tuna funzo la Biblia jioni hii.
Ça aurait pu être une blague de ma part, mais nous ne sommes pas ici pour ça, non.
Ingeliweza kuwa kama vile mchezo kwa upande wangu, lakini sisi hatuko hapa kwa ajili ya hiyo hali hiyo mbaya.
Mais nous croyons chaque de l'église.
Hapana, tu unaamini kila neno la Biblia.
Ici, dans ce que nous avons lu, il y a une grande vérité.
Hapa katika yale ambayo tumekwisha kusoma kuna kweli ya kubwa.
Un intercesseur a été trouvé, un médiateur, une expiation ou une rançon est là.
Mtetezi alipatikana, mpatanishi, kuoshwa, kutosha dhambi, kusamehewa ilionekana, na inasemeka ya kwamba umsamehe, umfungue
Aie pitié de lui, délivre-le, afin qu'il ne descende pas dans la fosse ou dans l'enfer.
ili asishuke shimoni, ili asiende shimoni.
Il dit dans la suite, j'ai trouvé une expiation, une rançon pour lui.
Anasemeka tena kama mwenyewe, nimepata ukombozi, nimepata ukombozi kwa ajili yake.
Amen. Gloire et honneur soient rendus à notre Dieu.
Amina. Heshima na utukufu uweze kwa Bwana wetu.
Ça, bien, c'est cela qu'il s'agit.
Hiyo ni hivyo ndio inahusika.
Et Job a aussi dit,
Na Ayubu naye alisema kwamba ninajua ya kwamba mkombozi wangu yuko hai.
mais voyez comment Dieu a révélé.
Lakini mnaona namna gani Mungu alivyomfunulia, namna gani alivyokuwa akisukumwa na Roho, akisukumwa na Roho aliweza kutamka na kuonyesha hizi kweli zote za ukombozi.
Comment par l'Esprit, poussé par l'Esprit, et présenté vérité de la Alléluia.
Haleluya.
Et il ensuite dit,
Na kisha angeliweza kusema
oui, Psaume 33, il prie Dieu, celui-ci l'accueille avec grâce.
ndiyo ndani ya Zaburi 33, Zaburi Ayubu 33 aliomba Mungu na huyo akampokea kwa neema.
Oui, celui qui prière est dans
Yule anayetaka kuja kwa Mungu apasha kumuomba katika maombi.
33, verset 26, il prie à Dieu et celui-ci l'accueille avec grâce.
Ayubu 33 mstari wa 26 anaomba Mungu naye anamkubali.
Celui qui invoque le nom du Seigneur sera sauvé. Dieu ne repousse pas, Dieu accueille, Dieu reçoit.
Ndiyo, anamwomba. Yule anayekuja kwa Mungu hawezi kumfukuza. Mungu anapokea, Mungu anampokea.
Mais nous devons invoquer le nom du Seigneur.
Ndiyo, lakini tunapaswa kukiri jina la Bwana katika maombi.
Il reprend le verset 26, et celui-ci l'accueille.
Anarudia tena mstari wa 26. Anaomba Mungu naye anamkubali, hata anaona uso wake
Alors, il lui fait grâce et accorde de contempler sa face.
kwa furaha.
Amen.
Amina.
Cri de joie. Et il rend à l'homme sa justice ordinaire.
Na anarudisha mtu haki, anarudishia mtu haki yake.
Excusez-moi de mettre un tel mot.
Mniruhusu kuweza kuweka neno kama hili, haki ambayo mtu aliyokuwa nayo mbele ya anguko.
La justice que l'homme avait, une justice absolue devant Dieu, a été
Hiyo haki ambayo mtu alikuwa nayo mbele, hiyo yote tuliweza kuipewa kwa aliyopewa kwa mwanadamu kupitia Golgotha.
par Golgotha. Il rend l'homme sa justice. C'est pourquoi il est écrit dans Timothée
Na hapo sasa anamrudishia haki yake. Na ndio maana inaandikwa katika Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 5 ya kwamba kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja katikati ya Mungu na wanadamu, ni kusema mtu Yesu, na si mfalme Yesu Kristo, na si Bwana Yesu Kristo, na si Bwana wetu Yesu Kristo, lakini anasema mtu Yesu Kristo.
il y a un seul Dieu et un seul médiateur entre Dieu et l'homme, à savoir l'homme, pas le roi Jésus Christ, pas Seigneur Jésus-Christ, mais l'homme. Là, il a parlé en tant que médiateur, en tant que
Hapa alizungumza kama vile mpatanishi, kama vile mtetezi, na yeye ni mfalme, yeye pia ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye iko mambo mengi, yeye iko yote ndani ya wote.
roi. Il est Seigneur, il est dans tous.
Lakini ni ajabu kuweza kutambua kila neno lote la Biblia kwa namna inayokuwa tofauti bila kuvunja hata kitu moja katikati ya hayo.
Merveilleux de pouvoir considérer chaque passage d'un point de vue différent, rien brisé. Amen.
Amina.
Verset 26 encore.
Mstari wa 26, Ayubu 33, anaomba Mungu naye anamkubali Hata anaona uso wake kwa furaha na anarudishia mtu haki yake.
Il prie Dieu, celui qui l'accueille avec grâce et lui fait contempler sa avec des cris de joie. Croyez-le.
Tuiamini hiyo kwa moyo wetu wote.
Dieu nous voit comme des hommes qui n'ont jamais péché,
Jioni hii Mungu anatuona kama vile wanadamu hawajawahi kufanya dhambi, ambao hawajawahi kutengana na Mungu.
qui n'ont jamais éloigné de Dieu. Il nous voit comme des hommes qui appartiennent éternellement.
Anawaona watu kama vile watu walio wake hata milele na milele, kama vile wavulana na wasichana.
Oui.
Amina.
Et le jour viendra,
Na siku itakuja,
l'heure viendra, le moment viendra, parole
saa itakuja, na muda utakuja ambapo neno hili pia litageuka kuwa uhakika.
réelle. Nous contemplerons sa face avec des cris de joie.
Tutaona uso wake kwa sauti ya furaha,
Pas dans l'oppression, pas dans la détresse,
na si katika kuteswa, na si katika huzuni,
non, où l'être véritable de l'homme, la nature véritable,
katika hali ya kweli ya mwanadamu, katika tabia ya kweli ya mwanadamu.
comment cette nature véritable viendra?
Namna gani hiyo tabia ya kweli itakapokuja?
Oui, alors il n'y aura plus d'oppression possible.
Wakati nitapotoka katika mwili huu, ndiyo hiyo huzuni haitakuwa tena.
Puis sera passé.
Hapo hiyo maumivu yote itakuwa imepita, na hapo yote itakuwa itapita, na tutaweza kuona Bwana.
Verset 27, il chante devant les hommes et confesse,
Zaburi ya Ayubu 33 mstari wa 27, anaimba mbele ya watu na kusema, nimekosa na niligeuza vibaya yaliyokuwa ya haki, wala sikupata faida.
j'ai violé la justice. Je n'ai pas été. Verset 28, Dieu a racheté le descend la force pas nuit.
Mstari wa 28, amekomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uzima wangu utatazama nuru.
Amen. Profondément.
Amina. Na hiyo ni hakika.
Oui, nous sachions que Dieu pense
Ndiyo, ni lazima tuweze kujua ya kwamba Mungu anawaza yale aliyosema, yale aliyosema
ce que nous venons de lire, plus simplement à venir.
na yale ambayo tumekwisha kusoma haiko tena tu ya kuja,
Comme c'était le cas à l'époque de Job.
lakini kama vile ilivyokuwa katika wakati wa Ayubu,
Oui, que nous ne croyons pas que c'est seulement l'avenir, comme c'était le cas à l'époque de Job.
ndiyo, ili tusiweze kuwaza kwamba tu ilikuwa ni wakati utao kuja kama vile kuwa wakati wa Ayubu, na tuweze kujua kwamba iweze kuwa ni wakati iliyopita na iliweza kuja na imekwisha kutimilika, itakuja pia, itafanyika.
Mais c'est accompli. L'intercesseur, le médiateur a trouvé l'expiation, la rançon, le seul d'entre mille.
Ndiyo,
Et le témoignage
yeye Bwana aliweza kuwa mtetezi, mkombozi, yeye mmoja katikati ya maelfu, yeye aliweza kutuletea haki.
l'avion aurait été parole, nous aurions été
Na kama sisi ndio tuliweza kufanya hivyo, ingekuwa tu ni matamshi au ni maneno, na sisi wote tunaweza kuwa wa uongo.
lui, le pur,
Lakini yeye msafi, mtakatifu, mwenye haki,
il pouvait rendre témoignage.
yeye angeliweza kushuhudia.
Amen.
Amina.
Et il pouvait dire
Na angeliweza kusema
que comme tous sont morts en Adam, de la même manière, tous ramenés à la vie.
ya kwamba kama vile wote walivyokufa, na ni hivyo hivyo wote waliletwa katika uzima ndani ya Kristo.
Comme ils sont tous tombés en Adam, de même manière, ils ont tous été relevés.
Haleluya. Kama vile wote walianguka ndani ya Adamu, Adamu wa kwanza, na ni hivyo hivyo ndivyo wote waliweza kuamshwa au kusimama kupitia mimi.
À
Haleluya. Ukombozi na mkombozi, ukovu na ukovu, neema ni neema, na hiyo yote tuliipewa.
salut et le salut, grâce et la grâce. Et accorde que le Seigneur puisse nous le rendre compte
Acha Bwana aweze kuifanya kuwa kubwa kwa ajili yetu, na aweze kuamsha ndani mwetu shukurani, ndani ya mioyo yetu shukurani kwa ajili ya yote ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili ya nafsi zetu.
de la reconnaissance au fait.
Amina.
Et au-delà de cela, j'ai encore
Na nyuma ya hiyo nina
le souhait que cet amour
hitaji ya kwamba upendo huo uweze kuwa ya ndani kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya sisi kwa sisi,
les uns envers les autres, que cet amour divin, il a été manifesté,
ili upendo huo wa kiungu kama vile ilivyoonekana hapo Golgotha ionekane pia
se manifeste envers Dieu, les uns envers les autres,
kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya sisi kwa sisi,
dans nos cœurs.
ndani ya mioyo yetu, katikati yetu.
Nous ne voulons pas parler
Hatutaki kuzungumza
de l'amour de Dieu ce soir.
kuhusu upendo wa Mungu jioni hii, lakini mnajua ya kwamba hiyo ndiyo maneno iliyo ya muhimu sana katika Biblia.
Vous savez, le thème principal.
Upendo.
Dieu est amour.
Mungu ni upendo.
Il est miséricordieux.
Yeye ni wa rehema,
Il fait grâce.
anafanya neema, anatoa neema, na yeye ni neema.
Il fait grâce. Pas miséricorde, mais il fait
Yeye si neema, lakini anatoa neema. Yeye si rehema, lakini yeye anatoa neema. Yeye ni wa rehema.
de l'amour.
Wakati napohusu upendo, yeye ni upendo.
Dieu est par essence et par esprit.
Mungu ni upendo kwa tabia na kwa roho.
Son Des attributs divins.
Ingine yote ni makazi tu zake.
Que Dieu
Kama tumeelewa ya kwamba Mungu ni upendo katika hali yake, na kulingana na neno la Mungu, upendo wa Mungu unapaswa kumiminwa ndani ya mioyo yetu
amour dans son essence, que selon la parole de Dieu, l'amour de Dieu répandu dans le cœur. Selon Romains,
kulingana wa Roma 5.
alors il ne peut y avoir et il n'y aura pas d'autre amour
Ni kusema sasa hakutakuwa upendo mwingine ila upendo ambayo inayoandikwa ndani ya Yohana sura 3 mstari wa 16 ya kwamba kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu.
il est écrit Jean chapitre si Dieu a tant voir l'amour de Dieu
Ni kusema maana yake upendo wa Mungu ulionekana kwenye msalaba wa Golgotha kupitia upatanisho na msamaha, kupitia neema na wokovu.
à la croix par la réconciliation, le pardon, par grâce. Amen.
Amina.
Et nous pouvons nous dire les uns les autres,
Na tunaweza kuambiana sisi kwa sisi,
dès que l'ange destructeur voit le sang,
wakati wote malaika wa kuua anapoona damu anapita.
oui, Job aussi,
Ndiyo, kwa Ayubu pia alipigwa,
il a tout gâché et tout dévasté.
alipoteza yote na vyote ikaharibika.
Que j'ai la peine à le croire. Si on connaît bien le mot dévastation,
Kama unaweza kuwa na mashaka ya kuweza kuiamini, kama unaweza kujua neno kuharibika, kuharibishwa, na kama unaweza kuishi kwa uhakika yale iliyo ndani, unaweza kuamini ya kwamba wakati dunia ilikuwa wazi ilikuwa imeharibika, na tunaweza kujua kwamba mabaya yaliweza kufanyika kwa imepita.
que l'on est expérimenté dans la réalité, ce qui compte, on pourrait croire, lorsqu'il est écrit que la terre était dévastée, les gens on peut croire que le malheur était passé. La plupart des gens pas de détails à ce sujet,
Na sina maelezo mengi kuhusu maneno haya, lakini mimi ninataka kuweza kwenda mbali tena zaidi kama vile neno la Mungu lilipokuwa limeenda, na Mungu anaweza kuifanya kuwa la utukufu.
je vais remonter aussi loin que la parole de Dieu. Une chose est sûre, quand l'ennemi passe quelque part, c'est comme un orage, comme une tempête.
Na wakati wote adui anapopita kama hii, inakuwa kama vile radi, kama vile upepo kubwa, lakini Mungu anapopita anatengeneza yote ilikuwa imeharibika.
Dieu part. Alléluia. Alors oui, est entré.
Na pasi inasemeka kwamba wokovu iliingia katika nyumba hii kulingana na Luka 19 mstari wa 9.
Maison, Seigneur, alors quelque chose de de silencieux, céleste, glorieux.
Na hapo sasa mambo iliyo ya kimya, mambo iliyo ya maajabu sana, iliyo ya utukufu, iliyo ya damani, ya hakika inakuwa imepita.
Amen. Alors, spirituellement vigilant.
Na haleluya. Na hapo sasa watu wanaweza kuwa makini, wanasikiliza na kuweza kuona tofauti
De voir. Ce qui compte, ce n'est pas ce que nous décrivons,
yenye inahesabika na sio yale ambayo tunayoonyesha, lakini ni kitu acho chenyewe.
mais ce dont il s'agit.
Ndiyo, ni hayo ndiyo inahusika.
Dieu est l'amour se manifeste.
Mahali ambapo Mungu yuko, upendo wake unaonekana, upendo wake unajifunua, neno lake, neno lake, neno lake, hali yake, tabia yake, yote inayotoka kwake.
Il se révèle, sa parole, son essence, qui vient. La possibilité de
Na ni hivyo ndivyo tunakuwa na uwezo ya kutambua kila wakati kitu moja.
Donc, le Seigneur dit, je suis venu que vous viviez, veillez une pleine satisfaction.
Bwana wetu anasema ya kwamba nilikuja ili muwe na uzima na mtosheke kwa ujao, kulingana na Yohana 10 mstari wa 10.
Que Dieu puisse nous accorder de telles
Acha Mungu atupatie kurudishiwa kwa ujao kwa yale yote iliyoweza kupotea, ili neno
restitution de tout ce qui a été La parole et la chose en question
na kitu chenyewe kiweze kutembea pamoja, ili mahubiri iweze kuwa kweli inahakikishwa
que la prédication être véritablement légitimée par les actes divins, dire à la fin,
kwa matendo ya kiungu. Tuweze kusema kwa mwisho kama vile kwa mwanzo.
à ceci, tous reconnaîtront que vous êtes
Kwa hii wote wanatambua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu kama
si vous aimez les uns les autres.
mkipendana ninyi kwa ninyi, kulingana na Yohana 13 mstari wa 13 na 5.
Les autres. Non pas de savoir mieux que les autres, mais véritablement
Na si kutafuta, sio kuonyesha kwamba uko na haki juu ya wengine, na sio kwamba unajua mengi kuliko wengine, lakini Bwana atusaidie.
le Seigneur nous le donne. Et notre dit,
Yeye anasema ya kwamba nilipata ukombozi, basi mfanyie mwanadamu haki yake.
rendez à l'homme sa justice. Payez.
Nililipa deni,
J'ai donné mon sang.
nilitoa damu yangu, nilitoa uzima wangu.
J'ai donné ma vie. Je suis le premier-né parmi plusieurs.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu wengi,
Ils doivent tous être manifestés. L'expiation est là.
na inapaswa kuonekana yote.
Il est dans leur état originel.
Et il y aura un paradis
Kusamehewa iko, warudishe katika hali ya kwanza.
Nous serons avec
Kutakuwa paradiso ya utukufu na tutaingia huko pamoja na Bwana. Amina.
nous.
Acha awabariki nyinyi nyote. Amina.
Levons-nous, prière.
Tusimame kwa ajili ya ombi.
Père Céleste, nous te remercions encore ensemble
Baba uliye mbinguni, tunakushukuru sote pamoja kwa ajili ya saa hii ya neema na kwa ajili ya neno hili lako la damani.
et aussi pour ta Seigneur, nous savons connaître gloire à
Bwana, tunajua ya kwamba ulijulisha utukufu wako kwa taifa lako,
et même un Job,
na pia hata Ayubu
dire des choses qui lui étaient peut-être encore étranges,
angeliweza kusema mambo ambayo ilikuwa kama vile mageni kwake, lakini Roho wako ilikuwa pamoja naye.
et avec gloire à ton nom merveilleux.
Bwana, utukufu iwe kwa jina lako la ajabu.
Nous te rendons gloire au Dieu de ta parole, pour ton action.
Bwana, tunakutukuza kwa ajili ya maneno yako, kwa ajili ya kitendo chako Bwana.
Et nous savons, Seigneur, que
Tunajua ya kwamba yale uliyosema utaitimiza pia Bwana, katika wakati wako ulitimiza Bwana.
ce que tu as dit, tu l'accomplis aussi. Seigneur, en ton temps, l'honneur, la louange, la gloire te soient rendue.
Utukufu, shangwe yote na mabudu yote iweze kupewa kwako katika jina la damani la Yesu.
Alléluia. Reçois l'honneur au nom de Jésus.
Haleluya! Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amina.